GB 64 siku ya jana tumeona Simba mmepata ushindi wa goli 2-1, lakini kwa mbinde sana. Watani zenu Young Africans wanasema goli la jioni dakika zimeongezwa, yaani zile zile mmeongezewa dakika 90, mmeongezewa zingine mpaka zinaisha ndio mnapata ushindi. Kulikoni bwana GB 64?
Unajua siku zote hawana kitu cha kusema. Kwa sababu kwani wao walisawazisha dakika ngapi?
Dakika ya 8.
Wao kule walivyocheza na TP Mazembe walisawazisha dakika ngapi?
Dakika za jioni sana.
Ni vile vile tu kama Simba walivyofanya nini? Walivyofanya. Umeelewa? Isipokuwa hawa ni watu wa maneno maneno. Na mechi lazima iwe ngumu, ndio maana nikawaambia shirikisho itaonekana ndio klabu bingwa, klabu bingwa ndio itaonekana kama shirikisho. Mechi zao hazina mvuto. Angalia mechi za Simba zote tangu first round ile kutafuta kufuzu kuingia makundi na Al Ahli Tripoli. Angalia mechi ilivyokuwa na nguvu. Mechi ilikuwa na mvuto, watu wamejaa. Na jana angalia mechi ya Simba jinsi ilivyokuwa inachezwa. Au angalia ile mechi ya kwanza Simba waliocheza ya makundi. Uwanja ulikuwa full house na mechi ilikuwa na mvuto. Yaani watu vuta ni kuvute na wale Bravos. Kwa hiyo siku zote mimi naongeaga, alipo Simba siku zote ndio panaponoga. Jana umeiona mechi ya shirikisho ilivyokuwa na upinzani mkubwa. Yaani wale ndio kwanza wanakutana na Simba, lakini angalia upinzani walioleta na Simba. Mpaka wanakuja wanafanya nini? Wanafanya masuala ya ugomvi. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi yenye nguvu, yenye mvuto. Umeelewa eh? Tofauti na mechi yao. Wao mechi na El Hilal Omdurman uwanja hukujaa, mechi haina mvuto, wamefungwa kama watoto wadogo. Kwa hiyo wanataka kuifananisha na Simba. Simba tushacheza mechi mbili nyumbani na hatujatia aibu. Hatujamwangusha Mama Samia. Kwa hiyo tayari tuna pointi ngapi? Tuna pointi 6.
Kundi lenu limeonekana kuwa gumu sana kwa sababu timu tatu sasa zina alama 6. Constantine alama 6, FC Bravo ambaye nyinyi mlimuokota Benjamin Mkapa mkamwadhibu, eneo na alama 6 amefufuka huko. Na nyinyi Simba mna alama 6. Sasa nani anaenda robo finali wakati wote mna 6 6?
Hili ndio kundi gumu na bingwa. Bingwa au mtu anayecheza fainali kwenye haya mashindano lazima atoke kwenye kundi la Simba. Umeelewa? Kwa sababu ina timu ambazo zina ushindani, ndio wanaonogesha mashindano. Yaani mashindano ya shirikisho yananogeshwa na kundi la Simba. Na ndio maana hata CAF mechi za kundi la Simba mechi zake zinafuatiliwa mno na zinapostiwa sana, kwa sababu ndio timu ambayo sasa hivi barani Afrika inashika nafasi ya pili au ya kwanza katika kuwa na followers wengi na kufuatiliwa katika mitandao ya kijamii. Kwa ndio maana Simba popote ilipo mashindano huwa yanafanya nini? Yananoga. Na ndio maana hata CAF, FIFA waliiomba Simba iwe mechi ya kwanza ufunguzi ifanyike Tanzania, Simba na National Al Ahly, kwa sababu wanajua ile ndio dabi ya Afrika. Kwa hiyo Simba ina mvuto. Umeelewa? Simba ina mvuto. Kwa hiyo kundi letu yoyote anafanya nini? Yoyote anaenda, lakini Simba tuna uhakika nafasi moja lazima tuchukue. Sisi hatujawahi kufeli tangu tuanze kucheza mchezo wa makundi miaka 8. Tukiingia makundi lazima twende robo. Tunaangukia kutoka robo kwenda wapi? Kwenda nusu. Kwa hiyo robo finali si lazima, wao watagombania nafasi moja.
Tumeona jana Jean Charles Ahoua na seka refu kuliko goli Steven Desse Mukwala wanataka kufanya mambo ya Ronaldo kwenye boksi, eneo ambalo unabidi wawapatie Simba ushindi, lakini wanacheza na mpira. Mwisho wa siku Simba inang'ang'aniza ushindi dakika za jioni sana. Kulikoni?
Ni vitu vya kawaida kwa mchezaji. Unajua mchezaji anafanya kile kitu anachofanya nini? Anachojisikia. Sawa? Lakini mara nyingi huwa Jean Charles Ahoua anacheza mpira wa kutokana na maelekezo ya nini? Ya mwalimu. Na ndio maana mashabiki wengi wanapiga kelele kwa sababu hawaoni udambu udambu ule, mara kaupanda mpira. Sio kama havijui hivyo vitu, isipokuwa anafuata maelekezo ya nini? Ya mwalimu. Kwa hiyo sasa kutokana na maneno ya mashabiki ndio inapelekea na yeye anataka kuforce afanye hivyo vitu. Lakini mimi namuasa aachane na hivyo vitu. Yeye angalia acheze direct football. Kwamba nini kinachotakiwa, aitafutie matokeo timu, alafu mambo mengine baadaye. Ni bahati mbaya, ni swala la kimpira.
Joshua Mutale ameonekana jana kulalamikiwa sana na mashabiki, na hata kwenye benchi la ufundi niliona mchezaji mmoja wa Simba Mzamiru Yassin akitupa kama kiatu kwa hasira chini baada ya kufikia eneo la mwisho. Ibidi Simba wachukue ushindi kwa mapema sana, lakini wakawa wanashindwa kufanya hivyo. Shida ya Joshua Mutale iko wapi kitaalamu?
Unajua yani huyu ana psychological effect. Umeelewa? Ana psychological effect. Joshua Mutale ametoka kwenye timu ndogo ya Power Dynamo, timu ambayo ina mashabiki wachache. Alafu umri wake nao bado ni mdogo vile vile. Na mashindano sawa aliyokuja huku Simba inafika hatua kubwa sana. Amekuja kwenye timu kubwa ambayo inashika nafasi ya 7 barani Afrika.
Kwa hiyo ndio maana anakuwa na kitete, timu kubwa ina mashabiki wengi, tension ni kubwa. Ndio maana Joshua Mutale kama anatoka mchezoni. Na hii mashabiki wa Simba wenyewe ndio tunamtoa mchezoni. Na mashabiki wa mpira barani Tanzania ndio tunamtoa Joshua Mutale wapi mchezoni. Lakini kwa mtu anayemjua Joshua Mutale anafaa asikitike. Na tumuombee Mungu huyu bwana arudi katika hali yake ile ile aliyokuwa nayo. Kwa sababu wengi tunamjua Joshua Mutale sio kiwango chake kwa sasa jinsi anavyofanya nini anachocheza, kutokana na tension kubwa anayotengenezewa na mashabiki. Kwa hiyo unatakiwa sio mtu akishika mpira akikosea watu wanaanza kuzomea, watu wanaanza kufanya nini, ile tunamtoa mchezaji nini mchezoni. Mashabiki wa Simba jana walinifurahisha kitendo walichokifanya kwa Shemaron Shon. Kakosea, amechoma, ametoa goli, lakini mwisho wa siku bado mashabiki wakati anatoka wanampigia nini? Makofi. Ile ilimjenga kisaikolojia na akaomba msamaha. Kwa hata Joshua Mutale tunatakiwa tumpe muda, tumvumilie, hata viongozi wasije wakasubutu kwamba kumkata dirisha dogo eti kwa sababu ya hii kupotea kwake kwenye mechi mbili tatu. Yale mambo anamkuta mchezaji yoyote. Mbappe sasa hivi Real Madrid anapitia katika wakati kama huu. Sadio Mane Liverpool mwaka juzi alipitia wakati kama huu. Mo Salah mwaka juzi alipitia wakati kama huu. Kwa wachezaji wengi wanapitia hizi nyakati. Edwin Hazard Real Madrid alipitia hivi vitu, alitoka Chelsea wa moto, lakini mwisho wa siku ameenda Real Madrid ameshindwa kuprove. Kuna mtu alienda Chelsea pale, alikuwa ni kipenzi sana cha mtoto wa nani, wa tajiri wa timu ya Chelsea. Lakini mwisho wa siku alikuwa kila akiingia anapotea, kila akiingia anapotea. Haya mambo alimkuta Adrian Mutu, haya mambo alimkuta Alex Sanchez. Anatoka Arsenal akiwa wa moto, anakwenda wapi? Manchester. Tena ndio mchezaji aliyekuwa analipwa mshahara mkubwa, lakini mpira ulikuja ukamshinda. Kuna mtu anaitwa nani huyu? Mwingereza aliotoka Dortmund, alokuja Manchester, kale katoto kale. Sasa hivi akapo kameondoka. Sancho naye alikutana na situation kama hiyo inamkuta Joshua Mutale. Kwa wana Simba, naomba tuwe watu wa mpira, tuvumilie, na viongozi wanatakiwa wavumilie, tuwe watu wa mpira, tufuatilie mpira wa Ulaya ili tutajua situation zinazowakuta nini wachezaji.
Kwa hiyo Joshua Mutale asiondolewe ndani ya kikosi cha Simba.
Hapana, unamuondoa kwa sababu gani? Kama kweli kuna chuma kinatakiwa kije zaidi ya K hapo sawa, lakini sio muondoe tu kwa sababu mechi mbili hizi amepotea. Ni vitu vya kawaida kwenye mpira, unaweza ukaja ukamuimba. Mfano Kibu alivyopotea ile, tungesema tumuimbe. Ally Kamwe alizungumza nini kuhusu Kibu? Hatuwezi tukawa na mchezaji mbovu kama Kibu. Ally Kamwe alizungumza, lakini leo Kibu, hebu angalia kitu alichokifanya jana. Anaipa Simba pointi 3 kwa kichwa chake. Magoli mawili yote, tena magoli ya Ulaya. Umeelewa? Ni mchezaji ambaye ametoa commitment kubwa. Ametumia nafasi vile inavyotakiwa. Umeelewa? Ameipambania timu. Sasa tungesikiliza maneno ya Ally Kamwe Kibu mbovu, tungekuwa wapi sasa hivi?
Ukimkosa kitu.
Wao unajua tatizo la watu wa Yanga, wanashindwa kuzungumzia wachezaji wao. Aziz Ki mpaka leo maskini ya Mungu ana goli 2. Mechi 10 na ngapi? 12 si 13, ana goli 2. Chama naye ana goli 1 si mawili. Dube ndo kwanza kaanza kufunga kwenye klabu bingwa, huku kwenye ligi mechi 11 hana goli. Umeelewa? Lakini wao wanazungumzia wachezaji wa Simba, oh, Kibu afungi, Kibu afungi. Jana ametia chuma 2 tena kwenye mechi muhimu ambayo Simba kama tungepoteza, ina maana Simba tulikuwa tunatoka mchezoni. Tungebakia na pointi 3. Bravo angekuwa anafanya nini? Ana uhakika wa 60% wa kufuzu.